Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Peleka vote shati ya mpenzi bibi tayari bwana usifungue. Peleka. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Na au unatoka wewe?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa majina mimi naitwa Saada Muhammad Nasor, ni mkufunzi chuo cha walimu Nkrumah.
Salamu.
Najua kwamba tumeripoti hapa tokea Jumatatu, lakini hamjaiona sura yangu.
Jina langu nitakuja. Unaondoka leo?
Tumo na majukumu mengine, na majukumu haya ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili yenu.
Ndio au sio?
Lakini leo alhamdulillah Allah ametuafikisha kutukutanisha hapa, na mimi nategemea wale wanangu wale watakaochukua Arabic tutakwenda nao katika jahazi moja, na washajisha nyote katika hili, kwa sababu ndio miongozo na lugha ndio kila kitu, hasa lugha ya Kiarabu ndio lugha bora kuliko lugha zote duniani. Kwa hivyo naamini tutakuwa pamoja na mtakuwa na jitihada katika hili. Anategemea wale watoto wangu wa Kiarabu niwe mimi role model yao. Watu wa Arabic tuna kawaida tunafikiria wa Kiarabu hao dharau hivi inakuwa, lakini watu wa Arabic mara nyingi tunakuwa sisi ni watu wa science. Hatuwezi kufahamu Kiarabu alafu tukawa nyuma katika masomo mengine hata siku moja, labda iwe bado hujajielewa au hujafahamu nini unachokifanya. Lakini mimi hapa mwalimu wenu, ukinipa biology nisomeshe nasomesha, ukinipa chemistry niende nayo na kwenda nayo, ukinipa physics ndio kabisa 4 years nasomesha hiyo, na ukinipa mengine yote nakwenda nayo, niko all round hivyo unavyoniona. Kwa hivyo naamini na nyinyi mtakuwa mfano huo. Utakuwa na walimu ambao utaambiwa wewe mwalimu wa Arabic, lakini ukiambiwa pana ukosefu hapa mwalimu wa physics tunamwambia lete. Sio ndo walezi, sisi ndio walimu. Kwa hivyo niwakaribishe, na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika safari yetu hii, safari ya kusoma na kuwa walimu bora, lakini kuwa ni vigezo vyema. Sisi walimu ni kila kitu, ni kioo, ni role model, ni kila kitu. Kwa hivyo ukikaa vizuri wewe na jamii itatengenea. Na ndio maana tumeambiwa sisi walimu kwamba ni warithi wa mitume. Tumebeba amana, tunatakiwa tuifikishe, na urithi huu tumerithi kutoka kwa mitume wetu. Kwa hivyo ni nafasi adhimu. Kwanza nataka niwaambie walimu, mujifeel proud kwamba nyinyi walimu. Msisikilize maneno na mitaani. Wewe umepata division 1, umekwenda walimu, umepata kuendelea chuo. Wallahi thumma wallahi, mko katika nafasi kubwa sana na mko katika amana na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kazi bora kuliko kazi zote unazofahamu wewe. Tukitoka sisi walimu wa chini yake ndio madaktari, lakini sisi ndio number one. Too proud kwa kazi yetu hii. Ni kazi ambayo ujira wake mkubwa upo duniani na akhira. Mwalimu ni mtu wa thamani mwenye kuthaminika. Kwa hivyo msirudi nyuma wala msione mie labda huyu, hakuna. Hii ni kazi ya thamani, na mtakapoichukua kwa ikhlas mkaisoma vizuri, iko siku ikiwa ni hai mtakuja kuniambia mwalimu, ulituambia tunakumbuka yale maneno yako kweli. Ikiwa nimekufa japo fatha mtanitilia, yule mwalimu alituambia. Lakini nataka niseme kwanza, mwanzo mzuri ndio unajenga mwisho mzuri.
Na ndio maana leo tukaona safari yetu hii ya kuanza masomo yetu ya chuo katika chuo chetu pendwa Nkrumah, katika session yetu hii ya orientation week, pia tutie na wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu, jitihada zetu zote bila kumtegemea Allah na kumuomba yeye, tunaweza tukagonga mwamba, tukafika pahala tukaona. Lakini tukimkaribisha Mwenyezi Mungu mbele yetu, tukimtegemea yeye, tukamuomba, basi naamini jitihada zetu zitazaa matunda mazuri. Allah atatufungulia njia za kheri, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie kheri kama tulivyopata mwanzo huu mzuri, basi inshallah tuwe na mwisho mzuri, lakini safari yetu hii iwe ni safari ya kuzaa matunda. Allah anatutazama, lakini na serikali yetu kuanzisha hichi chuo, jicho lake lote liko hapa. Natutegemea sisi kwamba tuzaliwe tuwe wanafunzi walimu bora kuliko hata Nkrumah iliyopita, na tuje tufanye kazi nzuri, kwa sababu tayari imeona changamoto zilizokuwemo katika maskuli yetu, lakini kwa watoto wetu. Sasa wanataka kutengeneza walimu ambao watakwenda kuziondosha hizi changamoto. Watoto wetu msije mkatuangusha. Hatutaki msome hapa kama mmesoma tu, mnatoka na elimu. Tunataka mtoke hapa na ujuzi. Ujuzi ule muweze kwenda kuengage, kuinnovate huko mnakoelekea. Sijakaonekana mwalimu anatoka wapi kwanza Nkrumah mkatutukanisha. Anatoka akiingia popote akiambiwa mwalimu huyo anatoka Nkrumah, aseme tuna mwalimu. Lakini haya kwa jitihada zenu na kushiriki zetu sisi na kushirikiana na nyinyi. Sisi kama tutafanya jitihada bila ya nyinyi kujitoa mkashirikiana na sisi, jitihada hizi haziwezi kufikia pahala pazuri. Lakini tukijitahidi na nyinyi tushirikiana, basi naamini lile lengo letu na lengo la serikali kwa ujumla na lengo hasa la rais wetu, basi tutalifikia na tutatengeneza kizazi kizuri na taifa bora lenye msingi imara wa kuleta maendeleo katika taifa letu. Baada ya maneno hayo, naona nisimame hapo, na mengi ya kusema, lakini kwa vile tuko pamoja, kwa kadiri siku zitakavyokwenda tutaendelea kuambizana. Leo nifikie hapa, na naomba tuwe pamoja katika dua, tuache mazungumzo, simu zetu tuache, naomba tuweke silence na tuzitie mikobani kabisa. Tushughulike na moja tu katika hizi dakika chache ambazo tutaenda na hii dua yetu, basi nidhamu itawale katika eneo letu hili. Nidhamu ikitawala, malaika watashuka hapa, watatufunika kwa mabawa yao ya rehma, na wao watatuombea dua. Na nataka kila mtu atie nia, aseme tunatia nia kwamba ilmu, Mwenyezi Mungu tupe ilmu ya manufaa, na ilmu hii isiwe elimu tu ya kusoma, bali sote tukitoka hapa tutoke na first class, na elimu ile tuende kuitumia katika njia za kheri. Na mambo mengine ambayo tunayo tunahitaji, basi tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye hana khiana, atatupa inshallah. Baada ya hapo niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na tuanze dua.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.